Siku zote wanasema mtoto akui kwa mama. Hii ina maana kubwa sana, kwani mama ni mama, na hata ukikua vipi basi kwa mama yako huwezi ukawa mkubwa. Yaani lazima tu utakuwa mkubwa, lakini ukifika kwa mama basi utaendelea kuwa mtoto. Tunafahamu ya kuwa msanii Harmonize, huyu ni CEO pia wa Konde Music Worldwide. Amekuwa na mapenzi makubwa sana na mama yake. Tunafahamu aliweza kumnunulia gari na alidai mama yake huyo anapendelea sana magari aina ya Harrier, lakini alinunua gari mwanzo, alinunua na baba yake pia, lakini mara ya pili sasa amenunua jingine tena, yani kamuongezea mama yake gari jingine. Pale alipokuwa ametoka Kenya aliweza kuposti na kusema kwamba gari hilo amemnunulia mama yake kutokana na mama yake anapenda sana Harrier. Tunafahamu kabisa msanii huyu bwana ana vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini sana sana likiwa jambo linamhusisha yeye na Kajala. Lakini leo bwana ameonekana yuko na mama yake na ameonekana kuwa na furaha sana, na ukiangalia vizuri hapa anamsuka mama yake mzazi. Huyu ndio mama wa kwake Harmonize bwana. Tunaona kabisa hapo anajaribu kumuonyesha mapenzi yote mama yake, na mama yake amekuwa akiyafurahia sana maisha ya mwanae Harmonize. Ukiangalia tu tabasamu na lakini pia ukiangalia hata huyu msanii Harmonize tabasamu aliyokuwa nalo inaonyesha kabisa msanii huyu anafurahia sana kuwa karibu na mama yake. Na hapa tunaona kabisa kama anamsuka hivi. Sasa hii ni kubwa sana sana kwa wasanii kuona wanaonyesha mapenzi makubwa sana kwa wazazi wao, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kuona bado uko na mzazi, lazima umuonyeshe mapenzi. Pia hata wewe kama hii inakugusa, jaribu kuwa karibu na mzazi wako, maana hakuna mama mwingine duniani. Tunafahamu kabisa msanii huyu yeye mara nyingi sana amekuwa akitumia muda wake pia kukaa na mama yake. Hii inasaidia hata kiushauri, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani familia inamtegemea. Akikuwa karibu tu na mama hivi na kufurahi pamoja hivi, lakini pia kuvuta mama aje sehemu ambayo wewe unaishi, hili ni jambo kubwa sana sana. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya basi kama una subscribe kupitia kwenye YouTube channel yetu na kwenda kwa jina la Msasa Media, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.